Sijui ni lini ukewenza unaweza ukaacha picha nzuri ama ukaweka historia nzuri, kwa sababu hata ukikutana na mtu huko akakwambia kwamba yule na yule ni mtu na mke mwenzake, lazima utafikiria kwamba hivi wanaishije, wanapika na kupakua pamoja, yani humo ndani wanaishije ishije kama ni mtu na mke mwenza, hata kama hawaishi pamoja, kwa sababu story nyingi za ukewenza hakuna mtu asiyezifahamu. Hakuna maelewano mazuri, hakuna upendo baina ya hawa watu. Sijuagi na kuaga vipi, ilhali ni sheria kabisa imewekwa kwa Waislamu, mwanaume kuoa ni mwisho wake wanne. Sasa inakuwaje haumkubali mwenzako ambaye mwanamume ameona ni bora kuongezee mwenzako? Anyway, mambo ni mengi sana. Tulishazoea kuona beef ama vita kati ya Darling pamoja na Sabra, lakini sasa hivi vita hii ya ukewenza imehamia kwa wake wa Lukamba. Hawa watu walikuwa ni wake wenza, namzungumzia Shumimi pamoja na Cecy. Unafahamu mke wa kwanza wa Lukamba ambaye ni photographer wake Diamond Platnumz ni yule Shu. Alipata kuolewa, lakini mara tu baada ya muda kidogo tukamuona Lukamba ameongeza mke wa pili ambaye ni yule Cecy. Hatujakaa sawa, tukamuona Shumimi ameachia ngazi na akamwacha Cecy. Watu wakasema jamani, Cecy umekuja na vita aina gani mpaka mke mkubwa ameondoka? Na yule mke aliondoka akiwa na mtoto pale, yani walibahatika kupata mtoto mmoja yeye na Lukamba. Sasa mambo yakawa mengi kweli kweli tangu Shu atoke kwenye ile ndoa aingie Cecy pale mwenyewe kuiendesha ile gurudumu. Mambo ni mengi sana yametokea, huku mke mkubwa akielezea kwamba huyu Cecy ambaye ni mke mdogo hampendi yule mtoto, na mtoto bila shaka anaishi na Shu. Sasa mambo ni mengi sana. Leo ni birthday ya yule mtoto. Aha, leo ni birthday ya mtoto yule wa Lukamba ambaye alizaa na mke mkubwa Shumimi. Sasa alichokifanya Cecy, ameenda pale amemuishi birthday, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wamuone Cecy kwamba ni mnafiki. Lakini ukiachana mashabiki wengine, kuna huyu mwenyewe Shu sasa mke mkubwa ameenda pale kumwaga povu zito sana na message kali kumwambia afute picha za mtoto wake. Unaona namna ambavyo mambo yanavyokuwa, yani ni hadharani kabisa, vita imekuwa si ya ndani tena, ni ya nje. Kila mmoja sasa hivi anaelewa kitu ambacho kinaendelea. Lakini Shu wa kwanza kulalamika leo wala jana hili swala. Kuna siku pia kupitia Instagram page yake Insta story, Shu aliposti, aliandika kwamba mtoto hahudumiwi kwa chochote kile. Yani alikuwa anamlalamikia ama anamlaumu Lukamba kwamba hatoi matunzo yoyote kwa mtoto. Na hapa mara tu baada ya Cecy kumposti huyu mtoto wa Lukamba ambaye bi mkubwa anadai kwamba huyu mtoto hapendwi na huyu mke mdogo, watu wameanza kumwambia kwamba hivi wewe unajua hata hizo nguo walizovaa hapo zimemgharimu kiasi gani mke mkubwa, ama photoshoot huyo mume wako amelipia, ama ni kwa nini mnachukua alafu mnamposti na kumuishiwishi. Na Shu naye hakuwa mbali, amezungumza vitu kama hivyo. Alichokifanya Cecy, ameposti picha ya huyo mtoto then akaandika, we may not be perfect parent but we are lucky to have a perfect son, happy birthday son. Akamtagi, I mean, akaliandika jina lake I am Ran Lukamba. Huyu mtoto anaitwa Ran. Anamaanisha kwamba sisi si wazazi ambao tuko sawa, we are not perfect parent but yani tuseme ni kama tumebahatika kuwa na wewe mtoto ambaye ni perfect. Happy birthday ni posti ambayo imeonekana ni ya kinafiki kweli kweli kutoka kwa mashabiki huko. Kwa mitazamo yao wamesema wewe Cecy ni mnafiki sana. Lakini sasa ukija kwa yeye ambaye Shu akaja pale kwenye ile posti ya Cecy akacomment akaandika, futa picha ya mwanangu dada, tena ukome, koma, narudia tena koma, sio wewe wala bwanako anajua hizo nguo nani kanunua, hizo picha nani kalipia, komeni kutafuta kiki kwa huyu mtoto. Kuna replies nyingi sana sitoweza kuzisoma, lakini ni zaidi ya 300. Alafu kwa kuishia hapo Shu akaongeza na posti nyingine ya maneno makali akaandika, ungekuwa mama bora ungemshauri huyo bwanako amlee mtoto wake. Miaka yote anafuatilia birthday za mtoto wake, tangu uwe naye hamjali mtoto wake, hamjali mtoto wake. Kama amekwambia ameshiriki chochote ndo nakupa taarifa sasa. Hajashiriki kitu, futa picha ya mtoto wangu, mnafiki mkubwa wewe. Unaweza ukaona namna ambavyo Shu amekasirika na namna ambavyo Cecy ameposti picha za mtoto wake. Anamwambia hamjui hata hizo nguo ni nani kanunua, mnamposti kwa ruhusa ya nani? Lakini pia Najua hata hizo photoshoot, hizo picha ni nani amelipia. Nilikwambia Shu alisema kwamba huyu baba wa mtoto hafanyi chochote, yani hatoi matumizi wala hamhudumii mtoto kama baba anavyotakiwa kufanya. Hata kama mmeachana, kuna ile ukoo parents bado unaendelea. Na siku za hivi karibuni Shu alikuwa kwenye kipindi cha Diva kile, na akazungumza mengi sana na akamsema sana huyu Cecy, kumuita kwamba ni mnafiki kwa sababu huwa hataki hata Lukamba aongee na huyu mzazi mwenzake ama wapange vitu kuhusiana na mtoto. Na anasema kwamba kuna siku Lukamba pamoja na Shu walienda kwa ajili ya kufuatilia shule ya mtoto wao, lakini Cecy alivyosikia ama alivyoona alimkaripia sana Lukamba na kumwambia imekuwaje unaenda na huyo, unatembeaje na huyo. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Cecy ni miongoni mwa watu ambao huenda wanachochea ile chuki kwa Lukamba ili asimpende yule mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Huenda iko hivyo, na kesi za hivi huwa ziko nyingi sana. Anyway, ukija hapa kwenye comment hapa, Lukamba naye amecomment kwenye hii posti ya mke wake Cecy, amepiga makofi alafu akaweka kimoji cha makopa. Mwingine akaja hapa na mengi sana ni mapovu, watu wameshusha mapovu na kumuita Cecy mnafiki. Wengine wanasema hata hivyo Ashu usingetakiwa kufanya hivi kwa sababu mtoto hauwezi ukamhusisha kwenye drama. Kama amemposti basi mwache tu amposti, lakini usimhusishe hata kidogo kwenye haya mambo. Huyu hapa alikuja akacomment akasema, we mwanamke mbona king'ang'anizi? Si aliye mnye huyu mtoto hataki umposti mtoto wake, si ufute kwani ni lazima? Huyu hapa akacomment akasema, mimi pia ni mama na nina mimi pia ni mama, nina mtoto pia, ila huu ni unafiki nakwambia. Kaposti tu ili asionekane mbaya na kumfurahisha huyo mwanaume, ila mimi kama mwanamke mwenzangu aliye na mwanaume aliyekuwa wangu, never kumposti mtoto wangu, azee wake amposti ila sio wangu jamani. Mwingine akaja akacomment akasema, mnafiki sana wewe dada, you are so happy mama yake kaachwa and you are here acting like you care about mtoto wake, lol. Mimi ningekuwa Shu ningekupeleka polisi kabisa. Aha, mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba akacomment akasema jaribu kubalance shobo Shu, atakuja kukutumia jini muhangaiko ufe nalo, wewe endelea. Wewe unajaribu kumuonya Shu. Huyu hapa anasema hela ya photoshoot mumetoa au? Mwingine akacomment akasema nachukia wanawake wanafiki kama wewe, nini nini na mtoto anyway. Mwingine akasema perfect son na which father, perfect son ushuza au kamasi, si ulikuwa hutaki baba yake hata awe na muda na mwanae wewe, acha unafiki uende mbinguni. Mwingine akasema kila anayelala na baba ni mama, piga kelele wewe, ila mama ndo kesha posti. Kuwa na akiba maneno Shu, hayo mambo ya nguo kanunua nani, mara picha kalipa nani, haituhusu. Kama vipi tutumie picha. Anyway, wapa anasema futa picha ya mtoto wa mwenzio wewe, si uzae wako, kwani una nanilia? Una hata aibu wewe, mtoto wa mwanamke mwenzio ule aliyemzaa kwa uchungu. Na I say, comment ni nyingi sana, nyingine ni hata zinatia ukakasi kwenye kuzisoma. Huyo hapa anasema hata ufanyaje hutoonekana mwema, just do what you can, wasiokuwa na waume wenye watoto nyamazeni. Mwingine akasema Mwingine akasema Cecy, usifute hiyo picha tuone atafanya nini, kama vipi akupeleke polisi, kenge huyu. Mwingine akaja akacomment eti happy birthday sana, una mtoto kwani Cecy, mbona simjui? Jaribu kubalance shobo na watoto wa watu tena, uache leo wakaenjoy baba na mama, wapishe kwa leo, wana jambo lao la mtoto wao, subiri zamu yako uzae. Mwingine akasema kumbe mkorofi Shu, acha ukolo, huyo mtoto simuingize kwenye mambo yenu ya kishamba. We kama bado unamtaka mumeo, simu ya malize yaishe kuliko unajipanikisha tu. Comment nyingine unasema very good indeed, umefanya vizuri sana, ubarikiwa, happy birthday to him. Wewe anasema kama kweli unampenda, toa pesa ya matumizi kwa mama yake, maana kama unamlea baba yake unashindwa vipi kwa mtoto? Kwamba anasema futa picha ya mtoto wa mwenye naye hataki, zaa wako dada. Ni muda mrefu kweli tangu Shu amwambie Cecy afute picha za mtoto wake, lakini mpaka sasa hivi hazijafutwa. Ukienda pale unaikuta hiyo posti ipo tu inakuangalia na kukutazama kisawasawa. Shu, I mean Cecy hajafanya kitu chochote, hajaifuta, na comment ndo zinazidi kumiminika. Miongoni mwa posti ambazo nahisi za Cecy zitakazokuwa na comment nyingi sana na like, basi ni hii hapa.
Watu wengi sana wamekuja hapa, kila mmoja anamwambia hili na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema mumemuita malaya, sio kweli, ni mke halali kama wengine, na kama kuzaa ni majaliwa, inshallah naye atapata wake. Kumposti mtoto wala sio dhambi, maana ni mama tu, na hata nyie mnaweza kuchukua picha ya huyo mtoto mkamuishi, na nyie ni mama. Mjalazimishwa kucomment tena kashfa matusi, mlitakiwa kumuishi mtoto, maisha yaendelee kwanza, maisha yenyewe mafupi, juu kesho yako na ishu nyingine kama hizo. Sasa comment ni nyingi sana. Kwa hapa anasema acha unafiki bana, hebu futa picha. Ungekuwa unampenda mtoto basi si ungemweka mbali na baba yake, na babake anajua kabisa umpende mwanae. Unafiki huo. Kwa wengi sana hapa wamemjia, wameshusha mapovu yao kwa Cecy na kumwambia kwamba ni unafiki. Wewe tunajua kabisa mtoto haumpendi, na hata Lukamba anajua kabisa huyo mtoto haumpendi. Ni kwa nini sasa hapa unamposti? Si ungenyamaza tu. Lakini pia kwa hizi comment za Shu hapa, watu wengine wamesema Shu haujafanya vizuri, si jambo la busara wala nini, ungenyamaza tu kwa sababu huyu ni mtoto. Kwa ungeacha tu auishiwe birthday na issue nyingine kama hizo kuliko kuweka hapa mambo yenu ya ugomvi kwenye posti inayomhusu mtoto. Mtoto hahusiki kwa kitu chochote kile. Lakini pia wengine wanasema sidhani kama leo ataruhusiwa hata kutoka kwa ajili ya birthday ya mtoto wake huyo Lukamba. Kama kwenye mambo mengine ya kawaida tu ya elimu ya nini anazuiliwa, na akionekana tu Lukamba ameenda kwa mtoto wake ama akionekana tu Lukamba ameenda kwa mzazi mwenzake, huwa ni ugomvi mkubwa sana Cecy anaouanzisha kwa huyo mume wake Lukamba. Sasa leo inakuwaje birthday ya mtoto? Ina maana ni Shu mwenyewe ndiye amegharamia, kama hapo tunavyoona anakwambia unaposti, kwani unajua hizo nguo ni nani kanunua, nani kalipia hizo picha unaposti. Sasa najiuliza picha zimetoka wapi? Au ndo vile wamezi screenshot tu maskini huko hata hawajatumiwa, wamezikuta huko na wameziposti. Lakini Cecy ameandika kabisa kwamba we may not a perfect parent but we like to have a perfect son. Kwa anajijua kabisa kwamba tunaweza tukawa sio wazazi wazuri kwako, lakini tunajivunia kuwa na wewe mtoto mzuri. Wanajua kabisa kwamba makosa yanaweza kawepo. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako uniambie kwamba hapa una kipi cha kumwambia Shu na una kipi cha kumwambia Cecy. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina.